Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu katika jina la Yesu. Nishukuru baba mchungaji. Unajua ulivyosema Kimambo, nilijua na Nairobi kuna Kimambo, kumbe ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Swali linasema
Athari za kutembea na keshi mfukoni ama kusema maendeleo yako.
athari za kutembea na keshi au kusema maendeleo yako. Najua changamoto ni nyingi, kinachohitajika ninajua kitu kinachotangazwa kimsingi ni biashara, lakini umefanya labda biashara yako umepata faida labda milioni 10, alafu ukaanza kutangaza kwa watu, nimefanya biashara nimepata milioni 10. Kama mchungaji alivyoelekeza, nafikiri watatokea wahitaji wengi kwako, lakini utashangaa ile milioni 10 umeifanyia matumizi ya kugawia watu kwa sababu ulikwisha kuitangaza. Kama nilivyosema, kutangaza biashara ndio huwa inatangazwa. Kwa hiyo utakuwa umefanya kitu ambacho hakitakupa wewe faida, bali utakuwa umewafaidisha watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuwe makini tunapopata kipato, ufanye yale malengo uliojiwekea. Bwana Yesu asifiwe. Angalia malengo yako ni nini, usitangaze kwa watu. Nafikiri watu waone umefanya, tangaza kwa matendo yako. Bwana Yesu asifiwe. Unapotangaza utajikuta yale malengo yako unashindwa kuyatimiza kwa sababu umesema kwa watu, na watu huwa ni wahitaji, basi utakuta umeharibu yale malengo yako kwa kutokuhifadhi kauli yako, kwa kutokuhifadhi kile ambacho umekipata kwa ajili ya matumizi yako na familia yako. Na pia kutembea na keshi kuna madhara, kwa sababu maisha ni malengo. Kwa hiyo unapotoka nyumbani, wewe unachukua tu fedha unaweka mfukoni, hujaiwekea malengo, utafanya matumizi ambayo sio sahihi, hayako kwenye yale malengo yako. Bwana Yesu asifiwe. Utakutana na mambo mengi. Unaweza kukutana na kitu ambacho hakikuwa kwenye malengo yako, utakifanyia matumizi, lakini utakuta umevuruga zile taratibu zako zote ambazo ulikuwa umejiwekea. Kwa hiyo tujifunze kutoka na kile ambacho umekiwekea malengo, ukitarget, unajua nachukua fedha hii na kwenda kufanya jambo fulani. Tusikurupuke kutoka na fedha. Unaweza toka hata kama ni mama hakuwa kwenye ratiba labda hata ya nguo, akakutana na nguo nzuri kule, tayari anavuruga ile bajeti, anakuta ameshaipeleka kwenye nguo. Hata ni baba, umetoka na fedha yako kama mchungaji alivyosema, umekutana na sijui ni simu nzuri, ile fedha kwa sababu uko nayo mfukoni, ukaanza kuitoa kwenye zile simu, kwenye ile simu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Tayari unakuwa umeingia kwenye mambo ambayo hayafai na hayampendezi Mungu, na ndio madhara yake ya madhara ya kutembea na fedha cash ambayo haina malengo. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, hizi simu bana zimekuwa na changamoto nyingi, hasa sana sana kwa wanaume kama ulivyosema, zimekuwa na changamoto za kuvuruga pia hata uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanaume tuwe makini katika kutembea na fedha keshi mfukoni, kwa sababu simu zimekuwa ni nyingi, ni nzuri, zinatoka za kila aina sasa hivi. Kwa hiyo tuwe makini, tusije tukapotelea huko, tusitembee na keshi, tuna madhara pia. Na kutembea na fedha inaweza tokea hata uvamizi, ukavamiwa tayari ile fedha ikawa imefanyaje, imeporwa, imeibiwa, kwa hiyo baki mtupu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki. Huo ndio mchango wangu, baba mchungaji. Asante.
Asante Kimambo. Kimambo ametusisitiza jamani, hizi simu